Wabunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA kwa pamoja wanatarajiwa kukutana mjini Dodoma kwa ajili ya kuendesha vikao vya bunge vya jumuiya hiyo katika ukumbi wa Msekwa. Hii ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tangu kuanzishwa kwa bunge hilo. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa na Bazili Mbakile.
Akizungumza na wanahabari mjini Dodoma, Spika wa Bunge la Afrika Mashariki Dr. Martin Ngoga amesema bunge hilo litakutana kwa wiki tatu ili kuzungumzia masuala ya jumuiya hiyo, ikiwa ni kawaida ya kuzungukia nchi wanachama. Spika Ngoga amesema hatua mbalimbali zinaendelea kutekelezwa na jumuiya hiyo, ingawa zipo changamoto mbalimbali zinazowakabili, huku wakitarajiwa kujadili miswada miwili muhimu ukiwemo wa kuanzishwa kwa jumuiya hiyo.
Kwanza tutajadili miswada miwili ya muhimu sana ambayo imeletwa bungeni na Council of Ministers. Mswada mmojawapo ni kuhusu kuanzishwa kwa East African Community Statistics, East African Community Monetary Institute, na mswada mwingine unahusu East African Community Oaths Bill.
Naye mbunge wa jumuiya hiyo kutoka Tanzania Fancy Nkuhi amesema wanatarajia Rais Dr. John Pombe Magufuli kuzungumza na wabunge wa jumuiya hiyo kuhusu swala la sera ya viwanda ili kuweza kuwatangazia sera hiyo wabunge wengine wa bunge hilo.
Nadhani hii ni nafasi kwake pia kuweza kuwaeleza wabunge ambao wanatoka nchi nyingine zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki sera gani na mipango ipi Tanzania inayo katika kutekeleza hii sera. Hawa wabunge wengine kutoka nchi ambazo zinaunda Jumuiya ya Afrika Mashariki watakuwa kama mabalozi kuenda kuambia serikali zao, kuambia wafanyabiashara ambao wako kwenye nchi zao kuweza kuja kuwekeza kwenye viwanda vya Tanzania.
Mbunge mwingine wa bunge hilo Mariam Ussi Yahaya kutoka Tanzania amesema jumuiya hiyo ina changamoto mbalimbali ikiwemo ya utungaji sheria kwa nchi wanachama na kuchelewa kuzitumia sheria hizo pamoja na tatizo la kifedha.
Tunategemea kwamba nchi zote wanachama zitumie zile sheria za Afrika Mashariki, lakini saa nyingine kunakuwa kuna delays ya nchi wanachama kuzitumia zile sheria.